Rasmi sasa nikiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo tumekuwa tukikujuza. Lakini katika kuendeleza taarifa za usajili wa wachezaji mbalimbali katika vilabu mbalimbali ikiwemo klabu Wekundu Msimbazi Simba, Young Africa, Azam pamoja na vilabu vingine ambavyo wanaendelea kusajili wachezaji katika msimu ijayo ya ligi. Lakini kumekuwa na vilabu kutoka nje ambavyo vinatamani wachezaji wa kwetu, tuseme wachezaji kutoka vilabu hivi ambavyo nimekwisha kukutajia wakiwahitaji kwenda kuchezea katika klabu hiyo. Kumekuwa na taarifa ya Mukoko Tonombe mwenye umri wa miaka 24 wa kuondoka katika klabu yake, lakini pia akiwa anahitajika na vilabu mbalimbali. Lakini pia na Rally Bwalya mwenye umri wa miaka 26 wamekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wakihitajika takriban kwenye timu moja ambayo imekuwa ikiwavizia mara kwa mara. Sasa katika klabu ya Mouloudia Oudja ya Morocco imewasilisha ofa kwa vilabu ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga ili kuzipata saini za wachezaji wao ambao ni Rally Bwalya mwenye umri wa miaka 26 pamoja na Mukoko Tonombe ambaye ni kutoka katika klabu ya Young Africa mwenye umri wa miaka 24 katika kipindi hichi cha usajili katika kuwapata wachezaji hawa. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na historia nzuri katika vilabu hivyo viwili, nikiwa na maana kutoka klabu ya Simba ambao ni Rally Bwalya, lakini pia kutoka klabu ya Young Africa ambaye ni Mukoko Tonombe ambaye tayari ameonekana kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wakihitajika na klabu mbalimbali ambazo wamekuwa wakihitaji wachezaji na wakiweza kusema kwamba wanahitaji wachezaji bora zaidi ili kuweza kufanikisha soko la mpira, lakini ili kuweza kufanikisha kile ambacho wamekuwa wakikihitaji katika michuano mbalimbali. Ikiwa tayari klabu Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kutua Morocco kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukiendeleza, huku Young Africa na wao wakiendelea kumalizia maandalizi yao ya kwenda huko kwa ajili pia ya kuweza kutafuta kile ambacho wanatarajia kukipata katika msimu ujao wa ligi, lakini pia katika kuonesha kikosi ambacho kitakuwa bora zaidi katika klabu hiyo. Lakini klabu hiyo imepata nafasi ya kutuma maombi kwa ajili ya usajili wa wachezaji hao wawili, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji hao mmoja kutoka katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba na mwingine kutokea klabu ya Young Africa, wote hao wakihitajika katika klabu moja kwa ajili ya kwenda kuichezea klabu hiyo. Swali ni kwamba watani hawa wa jadi wawili, tunaweza kuita bado watani wa jadi, wanaweza kumudu katika sehemu moja au kucheza katika sehemu moja au klabu moja, ambapo ikiwa kama Rally Bwalya ataweza kwenda katika klabu hiyo na Mukoko Tonombe ataweza pia kwenda katika klabu hiyo, ni kipi ambacho kitaweza kutokea baina yao hawa wawili? Lakini klabu ya Mouloudia Oudja ambayo kwa sasa ni ya Morocco imekwisha kupelekesha ofa ya vilabu hivyo viwili kwa ajili ya kuwapata wachezaji hao ili kuweza kuchezea katika klabu hiyo. Lakini wajumbe hawa Waarabu mbona wanataka kuchukua wachezaji wote sasa katika klabu zetu? Imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuwashangaza na kuweka watu katika hali ya sintofahamu katika kuwapata au kuweza kuwapatia wachezaji hao katika vilabu hivyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza, lakini kubwa zaidi nilikuwa na kusanua kuhusiana na wachezaji hao wawili kuweza kutazamiwa na klabu hiyo kwa ajili ya kwenda kuchezea huko. Waarabu wana mengi ya kutufanyia katika msimu huu, lakini cha msingi makocha pamoja na viongozi watazamie kuhusiana na kuondoa wachezaji na kuwapeleka katika timu jirani. Cha msingi toa maoni yako na mimi nitayasoma muda wote kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hizi zote ni tetesi za usajili, ninapozipata basi nami pasi na shaka wala hiana huwa na kujuza kwa ajili ya kukufahamisha kilicho bora zaidi. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.